You're watching the Lunchtime News, and my name is O'Brien Kimani. Let's giving an update on what's happening in the capital city of Nairobi, where despite businesses being affected in Kenya's capital of Nairobi, as majority of residents and traders opted to keep off the city center, a spot check by KBC in other towns across Kenya has revealed a relative calm. While some businesses remained closed and roads almost deserted, others went on with their usual activities, as Nancy Okware tells us.
This was the situation in Kitengela town as Thursday dawned. The streets were largely deserted for the better part of Thursday morning as traders stayed away for fears of possible looting and unrest, despite a heavy deployment of police officers across the town.
Naona tu kukuwe na amani, sioni haja ya maandamano. Na kama kuna maandamano ikuwe peaceful, tusikuwe na mgogoro kati ya vijana na makarao.
Hatujui tutakula nini leo. Mapolisi wameweka tension huku kila mahali. Nimefungua kutoka asubuhi, hakuna mtu nimenyoa.
Hao makarao warudi tu pati yao, waache sisi tufanye biashara. Jua makarao wakiingia huku ndani wanauzia watu uoga, watu wanafunga kazi.
Mimi mzaji mayai, hatuwezi endelea mabiashara kama tunavurugwa.
The situation was similarly calm in parts of the coastal county of Kilifi, with businesses remaining open. In Migori County, business activities continued uninterrupted. A spot check conducted in major towns across the county, including Migori, Kehancha, Awendo, Rongo and Isebania, revealed that traders opened their businesses as usual.
To the us who are not in the road, we don't condemn what is going on because it was just a simple commemoration. We are together with them.
Makumbusho inaweza fanywa mahali tofauti tofauti kama kanisa, ama wanaweza tafuta uwanja mahali ili waweke hiyo kumbusho.
Kama ni kuomboleza wale ambao walikufa katika maandamano, ni heri watu waende kanisani ama wakae kwa nyumba waomboleze watu wao kwa amani.
At Rironi along the Nakuru-Nairobi highway, police officers diverted vehicles below 7 tons to use Ngecha-Kabuku-Limuru Road. Only heavy trucks were allowed to access Kikuyu Southern Bypass.
Kama mimi nilikuwa nasafiri nifike Nairobi, ndio nitoke Nairobi niende Mtito Andei. Lakini kwa sasa kulingana na vile hali ilivyo, inaonekana sitaweza kufika kweli.
Hapa tukamwambia tuingie hapa, nikaona afadhali kwa usalama ya watu yangu, afadhali basi tutulie, heri tutulie kuliko kwenda watu waumie barabarani.
Wengine wao walikuwa wanasafiri kwenda Mombasa, walikuwa na connect bus kutoka Nairobi waende Mombasa. Sasa sijui itakuwa namna gani, kwa sababu sasa hapa hatujui tutakaa muda gani.
In Kiambu town, the situation was relatively calm, although businesses remained closed.
Wale vijana ambao mimi ningewaomba ni maandamano iishe. Kama tunafanya maandamano, afadhali tunawakumbuka kwa maombi, kuombea hata nchi yetu ya Kenya.
Ile kitu imenishangaza asubuhi ya leo, ukiingia hapa Kiambu town unapata polisi wamefunga njia na mtu hawezi pita, na si Gen Z pekee, hadi wafanyabiashara. So huku unapata hadi watu hawajatokea.
Watu hawajaingia mabiashara. Mimi nilikuja nikapika uji lakini sijauza. Niko bado nayo kwa mkono.
Kwa hivyo tutulie na tukae hivyo, na askari wasipige watu marisasi afadhali. Mimi naomba kama imeajiriwa kazi wasipige watu marisasi.
In Ruiru, Kiambu County, the One Tribe, One Nation Gen Z movement has ruled out the possibility of taking to the streets. They have instead called on other Gen Zs to light candles at 7 p.m. in remembrance of those who lost their lives during the anti-finance bill demonstrations in 2024.
Once you light that candle, you take a video, ingia live pale, and then we say a prayer and we commemorate our heroes in a different style.
Nancy Okware, Lunchtime News.
See you, maandamano.